Wakati wote na anamtembelea mtu wakati wowote. Haleluya. Na kuna wakati Yesu alikuwa anatembelea kwenye kisima. Alitembelea kwenye kisima akamkuta mgonjwa mmoja ambaye aliletwa na ndugu zake akawekwa pale. Akamuuliza, je, unataka kupona? Alijibiwa nini? Alimjibuje? Sina mtu wa kunidumbukiza kwenye maji wakati maji yanapotibuliwa. Haleluya. Yesu akarudia tena, je, unataka kupona? Unajua ni kwa sababu alimkuta yule mtu yuko pale na hakuondoka pale. Hebu nikuulize swali, kama yule mtu angeondoka. Amen. Angekata tamaa tu akasema, kwa kuwa sina mtu, ngoja niende. Kwa kuwa hakuna mtu yeyote ambaye anahusika kuniweka kwenye maji wakati maji yanatibuliwa, basi ngoja niende. Sasa leo nakufundisha utendaji wa Mungu. Utendaji wa Mungu unaweza kuwa kwenye ibada leo, Mungu asikutembelee kesho, Mungu asikutembelee kesho kutwa, Mungu asikutembelee mwaka, asikutembelee ikatokea siku moja tu hivi akapita. Na akipita anapita kukuachilia huru. Na ndiyo maana tunasema ni vizuri kuwa kwenye ibada masaa yote. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiuliza swali gumu leo, akaniambia kwa nini nikiwa kwenye ibada uniombeaji? Gumu sana. Na mimi nakushirikisha matatizo yangu. Aha. Nikamjibu, siombi tu kwa sababu upo na una tatizo lako, lakini ninaomba kwa sababu Mungu anataka kukusaidia wakati umefika. Unaelewa hicho? Bwana asifiwe sana. Naongea habari za Mungu aliye hai na kuongozwa na Roho. Yaani unajua tumefanya ibada kama za kwetu sisi. Biblia inasema agano la kwanza lilikuwa na kawaida na taratibu zake za ibada. Na kawaida na taratibu zake za ibada. Na ukiyasoma maandiko yanasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu. Unajua desturi? Nani anaweza akanisaidia desturi? Desturi ni kitu gani? Ni kawaida yetu. Tunaenda ibadani. Haleluya. Kwa swala la kukusanyika tusiache, kwa sababu ilikuwa ni kawaida watu wakusanyike. Lakini swala la Mungu kutembea si la kawaida. Hilo haliwagi la kawaida. Kwa hiyo hatuna utaratibu. Amen. Tuna utaratibu uliobebwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Tuna utaratibu uliobebwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hana machafuko. Kuna siku moja tulikuwa tumekaa madhabahuni, wachungaji wengi sana tumekaa madhabahuni na tuko kanisani kwangu, alafu nikamwombea mgonjwa, alafu hakupona. Alafu akaja mchungaji Daudi akamwekea mikono akamponya. Nikamuuliza Mungu ni kwa nini? Akasema kwa sababu ninamtumia huyu sasa, siwezi kuwatumia wote. Yaani Mungu hawezi kutumia wale wachungaji wote hata kama wako 100 pale. Hapana. Yaani wote tukitumiwa hapa sasa hivi ni vurugu. Akatumiwa huyu, akatumiwa na huyu, akatumiwa na huyu, wote sasa tutakuwa vurugu mechi. Lakini Mungu anachofanya anaangalia ni nani sasa hapa ninataka nimtumie huyu. Nikasema nataka niangalie na siku nyingine. Siku nyingine ikaja, Mungu akanitumia, akasema leo ni wewe nakutumia.
Amen. Ukiwa na sahani zako pale ndani, utachukua tu zote, utampakulia mgeni tu zote. Unachukua moja, unampakulia. Alo, si unanielewa?
Amina.
Naongea habari ya Mungu aliye hai. Yaani Mungu lazima tumfahamu kiupana wake. Haleluya. Haiwezi ukatoa kabati nzima ukasema ninataka nimwandalie mgeni. Yuko? Haiwezekani. Lakini kama sahani iko pale, ukumbuke sisi ni sahani eti. Hebu sema sahani. Hebu sema sahani. Biblia inasema yoyote atakayejitenga na hao atakuwa chombo cha kupata heshima kimfaacho Bwana, kilichotengenezwa kwa kila kazi, kimfaacho Bwana, kimesafishwa. Kwa hiyo Mungu anakutumia kwa sababu umejitakasa na kujitenga, na kuna mtu anahitaji wakati huo, kwa anampa chakula anachohitaji. Kwa hata kama tungekuwa wachungaji 100, Mungu hawezi kuwatumia kwa wakati mmoja, atatumia mmoja mmoja, atamaliza. Ndio maana nakupa utaratibu kwamba kwenye ibada Mungu anaweza akaangalia akasema, huyu wakati wake bado, tumwache kwanza, tumsaidie yule pale, tumsaidie na yule pale, tumsaidie na yule pale, alafu tukimsaidia imekwisha. Naongea habari ya Roho Mtakatifu, na ndio maana nataka nikuingize mahali kwenye baraka. Haleluya. Uingie tu kwenye wimbi la baraka la Mungu, kwa sababu ukitembea na Mungu utapata raha sana,
Amina.
lakini ukienda kwa sababu umeambiwa twende, utapata shida sana. Haleluya. Ukienda kwa sababu wanadamu wamekuambia twende, ukienda kwa sababu unapanga. Na siku moja nilishakupa ushuhuda, ndugu zangu walinihurumia, wakaja wakaangalia maisha yangu, wakaangalia ninapokaa. Na wakati ule ile kijiji ilikuwa ni kijiji kamili, ile ni kijiji halisi. Haleluya. Afadhali hiyo imeimba hivyo, kuna nyingine iliimba Bongo Flava. Alafu jamaa ndio alikuwa anaenda kutoa sadaka, anaongoza tu, anasikia tu inapiga Bongo Flava. Anarudi hawezi. Afadhali imesema wacheni watoto waje kwangu. Watu wakahurumia, wakahurumia, akafika mahali wakachoka. Yule brother akaja akaniambia, bro, twende. Nikamfuata, tukafika Dar es Salaam, tukaenda Bunju. Tulipofika Bunju akaniambia, mimi ni askofu, hili ni kanisa limejengwa, lina kila kitu, lina gari ya mchungaji, kaa hapo. Ambia ngoja nikamwombe Mungu. Haleluya. Sasa unajua mke wangu wakati ule sasa tumeshakula Chinese mpaka zimekaa huko tumboni, zimekubaliana na tumbo. Kila ukikaa kidogo naambia hizi zikato za jioni. Hizi zibakizo ziwekwe tena za uji hapa, uji uwekwe nazi ndio utalika. Kama hakuna chumvi unawekwa nazi. Akasema sasa lakini matatizo gani ya Mungu? Kwa nini tusirizike tu hivi? Mungu, turizike sasa. Turizike. Ambia hamna cha kurizika hapa. Tuingie kwenye maombi alafu turudi Mlongoi. Nikaomba, ile brother hataki kunielewa, akaita kikao cha familia, akamuita mama. Ambia mama, huyu mtoto wako haeleweki. Kwa nini? Anasema tunamhurumia, hahurumiki huyu. Nikamwambia sasa mimi naombeni niombe Mungu wapendwa. Mimi sifanyi kazi kwa sababu ya Amen. Sifanyi kazi kwa sababu, nisikilize sana. Sifanyi kazi kwa sababu Kuna raha kwenye hiyo kazi. Nafanya kazi kwa sababu Mungu ameniambia fanya. Yaani hata hapa mimi ni wa ajabu kweli. Mimi naweza kwenda kwenye msiba kuzika mtu, nikamwambia watu imbeni, leteni mwili tuuzike, alafu hakuna mahubiri. Mchungaji gani hata hahubiri, alafu unajua kanajua kuhubiri eti, lakini akahubiri leo sijui kwa nini. Zika mtu hapo, alafu kila mmoja nyumbani kwao. Labda niwape tu tafsiri ya mahubiri ya maziko tu basi. Kama siku moja namzika brother mmoja anaitwa Chacha, ni tafsiri tu ya mazishi, tafsiri tu. Roho Mtakatifu amekataa kabisa. Tafsiri tu, nikamwambia neno kuzika ni kumfurudisha mtu kwenye ardhi. Ibada hii si kwa ajili ya huyu mtu, ibada ni kwa ajili yetu. Sasa Roho amegoma kwamba leo hakuna neno, nyie hapaeleweki. Hakuna ulazima wowote wa kusumbuana na Mungu. Wale wote wanaotaka kuongozwa na Roho Mtakatifu huwa Mungu wanamshangaa Mungu kwa mambo mengi makubwa sana. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Yeyote anayetaka kuongozwa na Roho Mtakatifu. Iko siku moja Mungu alikuwa amemtuma mtu mmoja kanisani kwetu kuhubiri. Alafu sasa yule mtu akachelewa ibadani. Alafu mimi nilikuwa sijui na sijuani na huyo mtu. Yaani ni mtu anapewa ujumbe, anaambiwa nenda kanisa fulani, nenda kahubiri. Jamaa anakuja. Nimeomba pale, nakumbuka nilikuwa nyuma ya nyumba kama hapo hivi. Nimeomba kuanzia saa 4 mpaka saa 6 kasoro. Jamaa naona jamaa anakuja, alafu anaendesha baskeli, amekunja ile suruali yake ile ili sishike manani. Alafu ile pastor nilipotokea tu mlango nikamwambia aliyebeba ujumbe wa hiyo kanisa ni kagombana naye. Nikamwambia ise vipi? Akaniambia safi bwana. Nikamwambia kwa nini umepewa ujumbe wa hili kanisa alafu mpaka saa hizi hujaja kanisani? Akaniuliza wewe uliambiwa na nani nimepewa ujumbe? Nikamwambia ingia kanisani bwana, tusihojiane maswali. Ni mgeni sijua ni nani. Kaingia kanisani akasema jamani nilipewa ujumbe usiku nimeuleta hapa 1 2 3. Akaingia madhabahuni akahubiri. Akamaliza kuhubiri akasema nimemshangaa Mungu. Hauwezi kuhubiri kwa sababu unajua kuhubiri. Hauwezi. Hii mazoea ndio iliyosababisha kanisa lisiwe hai. Haleluya. Mazoea, naweza imba, naweza fanya hiki, naweza hubiri, naweza fanya hicho. Ndio kimeondoa Mungu kwenye maisha yetu. Kwa sababu ninaijua Biblia, nafungua tu. Kwani pameandikwaje Yohana 3? Si niandike, nibuni ujumbe hapo. Unabuni ujumbe ni wa kwako. Kwani pameandikwaje? Hapa kwani panasemaje? Sikiliza, ukitaka Mungu aende na wewe, acha mazoea na Bible. Acha mazoea kabisa.
Amen.
Utamshangaa Mungu
Amina.
atashuka.
Amen.
Na hapa hatujui. Tunaweza tukaongea tukamaliza kuongea, ukashangaa baadaye akabadilisha wimbi, anakutumia tu. Haleluya.
Amen.
Lakini mazoea yametufanya tuue kazi. Watu wa Mungu, tunaelewana?
Amen.
Mazoea, tumekuwa wajuzi tukampita Roho wa Bwana. Hata wakati mwingine tukiomba tunasema Mungu atashuka tu, Mungu atashuka tu, Mungu atashuka tu. Utachoka, lakini ukienda na Roho wa Bwana huchoki, huchoki. Kuna siku mchungaji mmoja aliugua vidonda vya tumbo eti kwa sababu ya watu hawaji kanisani. Eti beba peleka hospitalini. Alafu kijumlisha na mke anakwaza tena. Amejumlisha kwazo la mke, akajumlisha kwazo la mke, akajumlisha na la washirika, akachanganya pale, akasema alafu mama yani ndio kizuizi, huyu ndio kizuizi, huyu mama ndiye alisababisha wasije leo, maana tabia zake.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini angekaa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu angemsemesha kivingine. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yani unajua hata wewe mama, saa nyingine Mungu Roho Mtakatifu uko pale nyumbani kwako. Naongea tu Roho Mtakatifu kwa sababu leo nitaongea habari za Roho Mtakatifu sana, kwa sababu baada ya kupaa kwa Yesu, alivyoshuka, alivyofufuka, aligawanya vipawa kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, hata wewe mama unaweza ukakaa pale nyumbani, mume wangu akija hapa, nitamkalisha hapa, nitakaa. Sasa wakati huo ukija, kumbe ana hasira. Kaa hapa, unamwamrisha nani? Unamwamrisha nani akae hapo? Umeweka nini kwanza hapo? Sifanye mlokole hapo, ndio umeweka dawa hapo. Unanilazimisha nikae hapa. Hapana mume wangu, niko naona niko nakuandalia nini. Kuna rafiki yangu mmoja alifundishwaga busu takatifu. Siku hiyo anakuja mume wangu, haleluya. Kofi. Nakumbuka siku ile pastor wetu alikuwa anatufundisha, sisi tulikuwa vijana tu. Alikuwa anafundisha busu takatifu. Anamsogelea tu mama. Jamani, mume wangu, unajua mchungaji ndio katufundisha, sijui katuelekeza. Mimi nilikuwa nafikiri kwa kuwa tulizoea kugombana kila siku, nilikuwa nafikiri unaning'ata sikio mke wangu, samehe. Jamaa akabaki anambembeleza mke wangu, basi basi mke wangu ni busu tena. Aka shavu hili hapa. Roho Mtakatifu. Wewe unaelekezwa tu na mtu unaenda. Si muombe Mungu, Baba nipe kibali hata niende kwa yule mama nikaongee naye vizuri. Kabla hamjaongea, yeye alikuwa anafikiria anang'atwa. Akasema ngoja nijitetee. Sasa kumbe ni busu. Saa ya ugomvi imeisha, tumeingia saa ya amani. Saa ya amani ndio hiyo, ugomvi ukaanzia pale. Hakuna amani. Kila akijaribu kuleta amani hivi inakaa hivi. Kwa nini? Amepishana na Roho Mtakatifu. Lakini kama hujapishana na Roho Mtakatifu, kama hujapishana na Roho Mtakatifu, unamsikiliza Roho Mtakatifu, utashangaa kila kitu chako kitakaa vizuri. Sio kila saa unaleta uamsho, sio kila saa unatakiwa uwe mkali. Kwanza kanisani mimi siwagi mkali kabisa. Hapa hivi kwenye ibada hivi niwe mkali? Kwa nini hujafunga simu yako? Nilete pressure? Hapana. Hapana. Kanisani mimi nimekuja kwa raha zangu, kuja kumwabudu Mungu wangu na amani. Yaani hapa sina stress. Haleluya. Sasa wewe unakuja kanisani, ukikaa karibu na mtu tu, ng'ata meno tu hapo, utakufa na pressure bure. Iachie kwa Yesu Kristo. Kanisani siwi mkali kabisa kabisa kabisa, lakini Mungu akiniambia muonye fulani, nitamuonya fulani, alafu tunamalizaga hapo hapo. Tunamalizaga hapo hapo. Haleluya. Wewe ni Adonai, Mungu wangu, wewe ni Adonai, Mungu wangu. Wewe ni Adonai, Mungu wangu, wewe ni Adonai, Mungu wangu. Wewe ni Adonai.
Sema ni Adonai Mungu wangu, nimesema ni Adonai Mungu wangu,
Wewe ni
Adonai Mungu wangu, ni Adonai Mungu wangu, wewe ni Adonai Mungu wangu, wewe ni Adonai Mungu wangu,
Wewe ni
Adonai Mungu wangu, wewe ni Adonai wangu, wewe ni Adonai Mungu wangu, wewe ni Adonai Mungu wangu,
wewe ni Adonai,
Mungu wangu, wewe ni Adonai, Mungu wangu, wewe ni Adonai Mungu wangu, wewe ni Adonai.